Karibu tena. Serikali imekariri kuwa haitashurutishwa kukopa ili kulipa mishahara na kuendesha shughuli za kila siku za kiserikali. Naibu Rais Rigathi Gachagua alisisitiza haya mjini Mombasa wakati ambapo magavana wamelalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti uliolemaza shughuli zao, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Ni katika hafla ya ufunguzi wa kongamano la manaibu gavana kote nchini mjini Mombasa, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alidokeza kuwa kamwe serikali haitoshurutishwa kukopa ili kulipa mishahara na kutekeleza majukumu yake ya kitaifa pamoja na mgao wa kaunti. Hii ni baada ya magavana kulalamikia kuwa kucheleweshwa kwa fedha za kaunti kumelemaza utoaji huduma.
Ni jambo la dharura, na kwa sasa hivi utendakazi wa kaunti nyingi umelemazwa.
Such hurdles must be overcome so that devolution is not stifled. Your Excellency, the Deputy President, as our chair of IBEC, we plead that you strongly advance this agenda and push for to have timely disbursements of resources to counties to avoid the crippling of county operations.
But let nobody push us to go and borrow money from banks at exorbitant rates to fund counties or to fund our recurrent budget.
Baadhi ya huduma zilizoathirika ni afya, magavana na naibu gavana wakisema kitumbua kitaingia mchanga zaidi endapo chelewa chelewa hii itaendelea.
Maendeleo na zile faida tumepata katika ugatuzi huenda ukaathirika pakubwa endapo hatutachukua jitihada za haraka kutatua tatizo hili.
What we are doing as a government is doubling our efforts in revenue collection, and we are doing that by closing all the loopholes, by digitizing revenue collection so that we close all the loopholes on tax exemption and non-collection of revenue.
Magavana wamewasilisha pendekezo kwa taasisi za kutoa mikopo nchini kufadhili madeni ya kaunti ili kufufua uchumi mbali na kuwalipa wanakandarasi.
Already finalized with a financial institution to buy off all those bills, where now my burden is one payment to a financial institution at the end of the month, so that my CECs don't start getting court orders that they have to be arrested because of a pending bill they were not even aware of.
Kongamano hili linakamilika hapo kesho. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.